Naam, waligani fajetu wa Fetty Media. Basi ni wasaa mwingine tena tunapata kukutana hapa hapa. Siku nyingine sauti unaisikia hapa hapa kutoka mjengoni Fetty Media. Na leo kuna jambo ambalo nikuletea kama mdau wetu kipenzi chetu ambao anatufuatilia Fetty Media pasi na kuchoka, basi moja kwa moja unakuwa unazipata habari hizi kutoka kwetu. So make sure unakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnakuwa wa mbele kabisa ku comment, ku share links, kwa link up na wenzio wapate kujua what is Fetty Media ni nini, wanazungumzia kuhusiana na nini. So make sure una link up, tunakuwa pamoja katika engo hii hapa ya Fetty Media. Na kitu kingine bwana ni kusubscribe na kuturn on notification. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe and then turn on notification. Lakini leo kuna habari kubwa ambayo nakusogezea inayomhusu msanii mkubwa sana kwa sasa hivi, yani naweza siwezi nikasema tu Tanzania but in Africa, whole Africa, amezidi kuwa mkubwa a day after day. Kila anapotoa ngoma, ngoma yake inaiti, ngoma yake inaenda na anapendwa na wengi. Nikizungumza wengi sizungumzii kwa sitaki balance gender hapo. Yani unakuta wote kama ni wanawake kama ni wanaume wote wanatokea kumsupport na kupenda mziki wake mzuri anaofanya. Haijaonekana tu kwa mashabiki, lakini pia imeonekana pia hata kwa wasanii wenzie, kuonekana kwamba ni mtu ambaye anasapotia pia na wasanii wenzie wanamkubali kutokana na kile kitu ambacho anakifanya kwa industry kwa sasa. Anaweza kusema ana mziki wake fulani hivi wa kiyeye ambao unamheshimisha kinoma noma. Na si mwingine bali namzungumzia mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwa upande fulani hivi wa Bongo Flava, kwa upande wa wasanii wa kike, si mwingine namzungumzia Yammy. Yammy, Yammy, Yammy. Namzungumzia Yammy ambaye ni msanii wa Nandy. Ana lebo yake pale ya The African Princess na ndo the first born, naweza kumzungumza kihivyo kwamba first born wa Nandy katika lebo hiyo ya The African Princess. Lakini kubwa kuliko ambalo dada huyu amelifanya mpaka nikaona si mbaya nikasogezea habari kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya ni big respect ambayo ameionyesha, na anaonekana ni binti ambaye mwenye heshima kwa kila mtu, si kwa upande tu wa bosi zake, lakini pia hata kwa watu wengine ambao wanazunguka na kuzisikia kazi zake, mashabiki zake. Amekuwa ni mtu ambaye ana heshima sana. I don't know. Kwa sababu wasanii wanakuwa nazaga wako na heshima, lakini pale washajipata wamejitafuta wanakuja kukengeuka baadaye na kuwa na tabia fulani za kuto kukea kuhusiana na mashabiki zake, kwanza kuzungumza shit, lakini pia si kwa mashabiki tu, hata kwa watu baadhi ambao wanakuwa wanamzunguka anaanza kuleta dharau na nini. So ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa ushauri wangu kwa dada yangu huyu Yammy, endelea kuwa mtu wa aina yako, watu wakupende na upende mziki wako pia. Bwana, heshima ambayo nazungumzia hapa ni baada ya Yammy kuonekana ni miongoni mwa mabinti au mabinti ambao wako available kwa kufanya ngoma na kaka zake, kufanya ngoma na dada zake, lakini mostly tumeona akiwa anafanya ngoma sana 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 na kaka zake. Hii inaleta picha gani? Inaonyesha kama ni binti ambaye anajiamini na ana heshima zake, kwa sababu tunaona kabla ya Yammy kuna binti wengine wengi tu ambao walitoka, lakini tunaona kwa heshima zao wakija ku appreciate mabro, wakiwafanya one collab na nini, wakihitajika wanakuwa like kuna vitu fulani kama unajua watu wa kike bana wana tabia fulani fulani vya kujisikia na nini, lakini kwa binti huyu imekuwa ni tofauti kidogo. Kwanza kabisa mziki wake ni mziki ambao ulikuja kumtambulisha yeye kama yeye. Ana sound fulani ya Kihindi, lakini japokuwa kuna watu wengi ambao walikuwa wanazungumza hapa Nandy umeinvest kitu gani hapa anapuliza hela, lakini kwa sasa hivi wanapata kuona feedback yake imekuwa ni kubwa na amekuwa ni miongoni mwa msanii ambaye anapendwa sana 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 sana. Yaani ukienda katika akaunti yake TikTok, ukienda Instagram, ukienda wherever utakapoenda utakutana na comment nzuri, na hata nyimbo zake pia zinafanya vizuri huko kwenye YouTube kwenye upande wa trending. So kwa upande wako unaonaje mwanadada huyu the way anavyokuwa kwenye upande huu wa masuala ya music? Unadhani je, hii heshima itadumu ambayo inaonyesha kwa mashabiki pia hata kwa wasanii wenzie, au pengine sababu tu anataka ajitafute ajipate ile kisawa and then our trash wote? So drop your comment there and then tutakuja kuipitia. Fetty Media, better for right.